Sugar akawa anashuka huku anamtazama tu kidharau. Baada ya kufika pale, Spencer akaanza kujieleza, nimekuja kufuata wallet yangu, sikuiona lakini nimekumbuka niliiacha hapa. Sugar akamtazama alafu akampatia wallet yake. Baada ya kuipokea, Spencer akataka kuondoka. Yataka kuondoka, akamstopisha Sugar, akamwambia sikiliza, kama ulikuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, omba tu msamaha, usione noma wala nini. Ambia nilivyoingia uani kwangu, nilivyokuta wallet yako, nikajua utarudi tukuomba msamaha, umeiacha kwa makusudi. Spencer akamjibu, yaani unajua mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa kipi? Sugar akamwambia, kwa kuwa kiburi, unajua siku ile nilikuwa nataka niandike ripoti kwa ajenti wako ufukuzwe kazi, lakini nilivyoingia uani kwangu nikakutana na wallet yako, kwa nikajua tu atakuja kuomba msamaha, nilikuelewa. Spencer akacheka afu akamwambia, naona unajitoa ufahamu, unajizima data, unajifanya chizi, yaani unataka nikuombe msamaha kwa kunifungia kwenye choo chako? Sugar akataka kuongea, ile kabla hajaongea Spencer akamdakia akamwambia, sikiliza, mi sijali wewe nani, unajua sijali wewe unajichukulia nani, wewe kwangu si chochote, wewe panya tu. Yaani kwa jinsi wewe ulivyo, hata kama duniani tungekuwa watu wawili tu, mimi na wewe, hamna mwanamke mwingine yoyote, mi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Kwa hiyo ningeamua tu kuwa single. Kwa hiyo usijione wewe mzuri sana, wewe wa kawaida sana yani. Alafu akamsogelea karibu akamwambia, alafu kingine sasa, wewe sio type yangu kabisa yani. Sasa Sugar hiki akijamtokea kabisa, kwa mara ya kwanza mwanamume anaongea kama mwanamume na ajali. Yeye ashazoea kunyenyekewa, alafu mchizi hajamnyenyekea wala nini, kwa akawa na stress tu, amekaa anawaza nini afanye, aamini kile ambacho kimetokea. Yale maneno ambayo ameambiwa yakawa yanamchoma. Yuko kwenye kioo anajitazama, anasema yule mpumbavu, mshenzi, yule popo asioona, yule kipofu, yule mjinga ananiambia mimi, yani mimi sivutii. Maneno yakawa yamemuuma yani. Yani Sugar alimwita majina kibao Spencer, alimwita mbuzi, panya, paka, nyani, yani majina kibao, lakini mwisho wa siku akasema mimi nitamuonyesha yule. Sasa kesho yake Sugar akatia maguu kwa Spencer anapoishi yani. Ile kufika Spencer kumuona yeye mwenyewe hajaamini, akamuuliza kwa hasira, haya wewe unafuata nini nyumbani kwangu? Nini kimekuleta hapa na umepajuaje nyumbani kwangu? Sugar akamjibu, mimi kukupata wewe kwangu sio kazi ngumu, wewe tuongee kilichonileta hapa. Spencer akasema, kama hujaja hapa kuomba msamaha, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sugar akacheka kidharau, alafu akamwambia, mimi nimekuja hapa na ofa bab kubwa. Spencer akamdakia akamwambia, sikiliza, kama hujaja hapa kuomba msamaha, sitaki kusikia ofa yote kutoka kwako, ondoka. Mshikaji wake akadakia akamwambia, sikiliza bwana, huwezi kuongea na mtoto mzuri namna hiyo, hebu msikilize kwanza. Sasa mshikaji wake ikabidi aongee tu na Sugar, akamwambia, sikiliza, wewe ongea na mimi kuhusiana na hiyo proposal, hebu niambie proposal gani hiyo nisikie. Akamgeukia Spencer alafu akamwambia, nataka uwe mtu wangu wa minyoosho kwa siku 30 mfululizo. Ye mwenyewe Spencer kwanza akashangaa, unasemaje? Mchizi wake akajua huyu Spencer anaweza akakataa huyu. Akakaa nyuma ya Sugar afu akamwambia mchizi wake, ukikataa ili dili na kukata shingo, huku anamuonesha kwa ishara. Ikabidi tu Spencer akubali. Baadaye wakawa wanaongea kuhusiana na huo mchongo, akamwambia, sikiliza, wewe ukikaa na yule msichana unaigiza kwa siku 30 utapata vile vitu ambavyo sisi tunahitaji, na tunakuja kuandika kitabu chetu, tunauza, tunapiga pesa, alafu yeye tunamwacha kwenye mataa. Sasa Spencer akawa amepatwa na wasiwasi hivi, akanambia, sikiliza, mimi na ule ujue tumegombana juzi, leo aje anipe ofa kama hiyo, wewe ufikiri kama kuna kitu anataka kunifanyia yule? Sasa mchizi wake akawa anamwambia, sikiliza, we sahau kuhusiana nayo mawazo yako, we waza hiyo milioni 20 itakayoshinda baada ya kupata information kutoka kwake, alafu na hiyo milioni 5 ambayo anakulipa kwa mwezi, tukijumlisha hiyo milioni 5 na milioni 20 tunapata milioni 25. Oya, tunaenda kuwa tuna hela, wewe achana na hayo mambo, fanya. Spencer akamwambia mchizi wake, yaani wewe unaongelea kuhusu hela tu, hela tu, yaani wewe hela, hauwazi vitu vingine vyovyote zaidi ya hela. Lakini mwisho wa siku Spencer akakubali tu kuifanya hiyo kazi. Siku ya kwanza majukumu ikafika. Spencer akafika kwa Sugar akamuuliza, ehe, nipe masharti ya hizi siku 30. Akaambia hamna masharti mengi. Sharti namba 1, hakuna kumpenda mtu kimapenzi. Haya sio mahusiano, hii ni kazi. Ndani ya mwezi mmoja unachukua hela yako unasepa, kila mtu anabaki na maisha yake. Simple, hamna kitu kigumu. Spencer akauliza, yani ni hivyo tu? Mbona nahisi kama kuna jambo lingine hivi? Sugar hakumjibu ili swali, akawa anamtazama tu Spencer afu huku anawaza kimoyomoyo, anasema we mjinga, nitakunyoosha, nitakuonyesha wewe si lolote si chochote. Hiki ni kisasi changu kwa kuniita kwamba mimi sivutii, we nitakuonyesha. Akamwambia twende nikakuoneshe chumba chako. He, akashangaa Spencer, Chumba changu? Mimi nikajua tunalala pamoja. Akaambia hapana, wewe una chumba chako. Sugar hajamjibu ili swali pia, akawa anacheka tu. Sasa lengo la Sugar lilikuwa ni kama vile kumtega Spencer. Kwa siku ya kwanza hiyo hiyo mitego ikaanza. Akamwita chumbani kwake, afu akawa anasoma tu kitabu, hana hata habari naye yani. Sasa leo Spencer akataka kujiongeza, akataka kumkisi pale, lakini mshikaji akazuiwa. Akamwambia sikiliza, sipo kwenye mudi nzuri, unaweza ukaenda kulala. Mchizi akashangaa kwenda kulala, akamwambia mimi mwenyewe nataka kulala. Akaweka simu yake pembeni akalala. Mchizi kabidi atoke aondoke, lakini haelewi. Baadaye baada ya mchizi kutoka, akachukua simu yake akawa na chat huku anasema nitakunyoosha we mpumbavu, huu mwanzo tu. Sasa Spencer lile jambo likamchanganya, yaani anataka kunilipa hela nyingi afu hatufanyi chochote. Alipofika chumbani kwake akampigia mchizi wake akamwambia sikiliza, mimi ujue simuelewi, unajua hajafanya kitu chochote yani. Yaani manake mimi kama nimekuja kuishi hapa na wasiwasi. Mchizi wake akamwambia sikiliza, we kausha, maliza siku 30, chukua hela yako, njoo na story, tupublish, maisha mengine yasonge. Kesho yake akamwita chumbani kwake, alafu akawa na nguo tu za kulalia, yani mitego tu juu ya mitego. Akaja na mafuta, alafu akamwambia nifanyie masaji. Alafu kumbuka hawafanyi chochote, yani unafanyia bodi nzuri kama hii. Hii sio bodi ya Suzibale, bonge ya bodi, bodi imenyooka, alafu amfanyi jambo lolote. Akamwambia ni masaji mimi, alafu kwa anatabasamu, unajua wewe bwege wewe, kazi unayo, ukisimama nchale, ukiinuka nchale. Samchizi ili mkamata kishenzi, ikabidi aende kumhadisia rafiki yake, akamwambia ujue mwanangu, yule dem kanifanyia jambo la ajabu sana. Yaani yuko naked kabisa, hana nguo yoyote. Ananiambia nimfanyie massage afu hataki tufanye. Yaani mimi simuelewi kabisa yani. Rafiki akamwambia mimi mwenyewe hapo kanichanganya. Wewe unasemaje sasa? Una plani gani? Akamwambia sikiliza, mimi nacheza kwenye game yake anayotaka. Mimi nipo mpaka nione mwisho wake itakuwaje. Mshikaji akamwambia hamna shida, wewe endelea. Sasa maisha yao yalikuwa hivyo hivyo tu, maisha ya kutegana. Sasa kuna siku moja alikuja yule msimamizi wa kampuni, alikuja na makaratasi ya Sugar kutia saini. Kwa hivyo afika pale tu akapewa makaratasi akataka kusaini Sugar. Lakini wakati anataka kusaini, Spencer alikuwa anashuka kutoka juu, akaona kwamba huyu msichana hajasoma hii mikataba. Kwa akafika pale akamwambia samahani bwana, naomba tuongee kidogo. Akashangaa katikati ya mazungumzo, lakini ikabidi anyanyuke aende kumsikiliza. Alipofika pembeni akamwambia sikiliza, zile karatasi ndio kwanza uzipitie, uzielewe, alafu ndo usaini. Kwa nini usimpe mwanasheria wako akazipitia, alafu akakwambia nini kilichoandikwa kama hutaki kusoma, alafu baadaye ukasaini? Basi akarudi pale kwa msimamizi wake Frank, akamwambia bwana Frank, inabidi hizi karatasi nizipitie kwanza, alafu nitazisaini. Pale pale msimamizi kama vile hajaamini vile, kwa sababu kawaida yake kila siku ambapo anakuja akimpaga karatasi tu msichana huaga ana saini, hataki hata kuangalia nini ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo leo akawa kama vile jambo la ajabu, akataka kukataa kataa, ikabidi amwambie Sugar, kwani kuna shida? Mbona kama vile hutaki mimi nizipitie? Akamwambia basi hamna shida, wewe zipitie alafu utaniambia. Msimamizi akaaga akaondoka zake. Sasa baada ya kuzipitia, baadaye zikaja kugundulika kuwa mchizi alikuwa anataka kuiba baadhi ya mali kwenye kampuni na zilikuwa nyingi kwa wakati huu. Kwa hiyo ni kama bahati yake tu Spencer kumshtua ili azipitie zile karatasi. Kwa hiyo jambo likawa limemfurahisha, ikabidi aende chumbani kwa Spencer kwenda kumpa asante. Ili anaingia kwanza akamkuta mchizi ana bonge moja la bodi. Sio bodi ya Mwijaku, bodi yenyewe. Msichana kwanza akaichungulia ile bodi ikawa kama imemtamanisha. Mimi najua watoto wa kike wanavyopenda six packs, hawapendagi vitambi. Ila ukiwa na hela tu, vitambi wanavipenda. Akamwambia nimekuja kukwambia asante kwa sababu ule msimamizi wangu wa kampuni alikuwa ananibia pesa nyingi kwa wakati huu. Alikuwa anaiba mara kadhaa, lakini wakati huu ilikuwa hela nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru umenisaidia kuokoa pesa nyingi sana. Kifupi umeiokoa kampuni yangu. Mchizi akajibu, nashukuru nimesaidia. Sasa Sugar ili jambo kwake lilikuwa kubwa sana, ikabidi amuombe msamaha pia, akamwambia nisamee. Ikabidi pale pale aulize mshikaji, nikusamee kwa kipi? Sugar akamwambia kwa kiburi kwa siku ya kwanza tulivyokutana, lakini pia nilikufungia uani, nilikufungia kwa sababu nilisikia sauti ya shangazi yangu, kwa hiyo nikapatwa na wasiwasi, ndio maana nikakufungia, naomba tu nisamee. Spencer alifurahi sana, ikabidi amwambie unaweza kurudia tena hilo neno la msamaha uliseme tena? Sugar akamwambia nimekuona unacheka. Akamwambia sawa, naomba unisamee. Akasema tena kwa mara ya pili. Spencer akamjibu akamwambia haina haja. Huku anachekacheka tu pale. Demu akageuka kimapozi mapozi pale akaondoka. Mchizi akawa anamtazama tu mtoto wa kike. Kuna siku moja Sugar alikuwa anatazama movie usiku. Spencer akawa anashuka kwenda kuchukua maji. Baada ya kumuona Sugar akamwambia, Spencer, Njoo tujoin wote tutazame movie. Spencer akamwambia sawa. Kidogo akaanza kuelewana. Baadaye alivyokuja wakawa wanatazama movie, lakini movie alikuwa anatazama Sugar ilikuwa ya kifamilia. Kwa hiyo akamuuliza, "Unatazama movie ya kifamilia?" Akamwambia yeye natazama movie za kifamilia kwa sababu nataka kuwa na familia siku moja. Ah, Spencer hakuamini, akasema, "He, na wewe kumbe unawaza kuwa na familia?" Spencer akamuuliza, "Familia?" Sugar akamjibu, familia kama za watu wengine. Spencer akawa anamwangalia tu pale Sugar kimaaba kabisa, unamwona mtu anamtamani. Mchizi anafanyishwa tu kazi, anauona mwili lakini agusi. Kwa hiyo akawa anamtamani tu mtoto wa kike. Sugar akamwambia, mi baba yangu alifariki na wakati amefariki aliachaga urithi, lakini huo urithi siwezi kuurithi mpaka mimi nije kuolewa. Kwa hiyo shangazi yangu anasubiri niolewe ndio nije kupewa urithi wangu rasmi. Unaonaje mimi naye tukioana? Ah, akastuka Spencer akaambia tuoane, tuoane kwa mkataba wa mwaka mmoja, nitakulipa hela nzuri, unasemaje? Spencer akafikiria, akampigia rafiki yake kwenye simu akaongea naye, lakini mchizi akawa hajasapoti hilo jambo, lakini Spencer hajataka hata kumsikiliza, akakubali tu hilo dili. Sasa maigizo yalianza, inabidi waigize ile kiukweli ukweli kabisa, anti asihisi chochote, kwa sababu akihisi tu hawezi kupata urithi. Basi bwana akampigia simu anti yake, anti yake akaja nyumbani. Walivyoshuka pale, anti akasema, he, ulinipigia simu kuniambia kuna kitu nataka kunionyesha, ni nini? Ikabidi amwambie, anti, huyu mchumba wangu anaitwa Spencer. Anti kwanza akatazama, akasema iso michezo hii, aniigizii huyu. Akawa anamwangalia tu mwana. Sasa Sugar alivyomwona shangazi yake ongei kitu, anajua shangazi yake ana akili sana, akamwambia tayari na pete ameshanivisha hii hapa, amenipropose na mimi nimesema yes, nimekubali. Kwa hiyo mchumba wangu rasmi. Shangazi kwanza akaona hata limonti zito akaiweka chini, hajaongea neno lolote mpaka hiyo dakika, anamtazama tu namna anavyojiongelesa Sugar. Sugar akasema tena, hatimaye sasa naenda kuolewa shangazi. Shangazi bado tu ana. Baadaye kipindi anapata chakula, akaanza sasa anti kumhoji maswali Spencer. Sasa wakawa wamemdanganya kwamba Spencer ana invest kwenye mabenki, yaani yeye ni mwekezaji kwenye mabenki. Akamwambia, kwa hiyo wewe unawekeza kwenye mabenki? Shangazi akauliza, kwa hiyo umesoma shule gani? Pale pale akadakia Sugar akasema sijakaribu mambo, ajui kiwango cha elimu cha mchizi, kumbe mchizi naye darasa lipo. Akaanza kutiririka pale. Sasa kawa anajibu kisomi, yani anajibu mambo mengi mpaka yeye mwenyewe Sugar kwanza akafurahia, akaona mchizi kumbe akili anazo. Baada ya kumdanganya anti, kumpiga mapini, baadaye wapo zao ndani wanapeana pongezi. Mshikaji akawa anasema, sema anti yako anauliza maswali huyo. Akasema nilikwambia lakini kuhusiana na anti yangu. Basi bwana wakapeana hongera. Lakini baadaye Sugar kama vile mawazo yakawa yako mbali, mchizi kabidi anyanyuke kwenye kitanda akamsogelea. Akamwambia una shida gani? Mbona kama ghafla tu umekuwa na mawazo? Sugar akasema, wakati mwingine waga nawakumbuka wazazi wangu. Pale pale mchizi naye akasema hata mimi saa nyingine nawakumbuka wazazi wangu pia. Basi bwana akasema tunashukuru wote kuwakumbuka wazazi. Lakini sasa Sugar akambusu Spencer. Spencer yeye mwenyewe hajaamini. Alafu mchumba huyo akawa anaondoka kimapozi mapozi, yani kama vile ashaanza kumpenda, alafu yeye ndo alisema hakuna feelings za ukweli, ni maigizo. Mchizi akawa anashika shavu tu pale, aamini kile ambacho kimetokea. Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu ya Chapa Media. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.